Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wote ambao watakuwa tayari kufuata mwenendo wake na mafundisho yake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao, amin. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauuna An-Nawawiya, leo tutakuwa na hadithi ya nne, hadithi ambayo ni muhimu mno na ni katika hadithi ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam kaelezea mambo ambayo ni ya ajabu sana, mambo ambayo kayaelezea miaka hiyo, lakini zama hizi, katika zama za maendeleo na teknoloji, zama hizi zimethibitisha kwamba yale aliyoyazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kweli na ni katika miujiza mikubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii kaelezea utaratibu wa uumbwaji wa mwanadamu, utaratibu wa namna anavyoumbwa mwanadamu. Hadithi yetu ya nne, an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa baba Abdurrahman ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud, radhi za Allah ziwe juu yake. Qal, amesema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametusimlia, ametuhabarisha, ametupa habari, ametupa mauidha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akasema, wa huwa as-sadiqul masduq, naye Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli tena ni mwenye kuaminiwa, ni mkweli na ni mwaminifu. Ay as-sadiqu fima akhbara bihi wal masduqu fima ukhbira bihi au fima uhiya ilayhi sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mkweli kwa haya anayoyazungumza, ni mkweli kwa yote ambayo huwa anayafikisha katika umma. Na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ndugu zangu, katumia maneno haya ya kutia mkazo na kutia msisitizo kutokana na habari ambazo anakwenda kuzizungumza, kutokana na habari ambazo anazizungumza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani ni katika mambo ya ghaib, ni katika masala ambayo ni ya ghaib, liannaha min umuri alghaib, ni kwa sababu ni katika mambo ya ghaibu. Huenda baadhi ya watu wasiwe na ule uaminifu, huenda baadhi ya watu wakapata wasiwasi kunako habari hizi. Ndio kwa maana sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutoa shaka, anatuondoa shaka, anatuondoa wasiwasi na kusema ya kwamba habari hizi zimetoka kwa mkweli mwaminifu sallallahu alaihi wasallam. Hakika Mtume anasema, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, hakika mmoja wenu, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, hukusanywa umbile lake, na umbile hili hukusanywa baada ya kuwa yamepatikana maji ya uzazi kutoka kwa mwanamume na kuchanganyika na maji ya uzazi ya mwanamke. Yujma'u khalquhu, hukusanywa umbile lake, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yawman nutfa, kwa siku 40, ikiwa umbile hili liko katika mfumo wa tone la maji, maji ya uzazi, tone la manii. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha tone hili ambalo liko katika mfumo wa maji ya uzazi hubadilika baada ya siku 40 zingine, hubadilika na kuwa tone la damu, hubadilika na kuwa tone la damu kwa kipindi kama hicho, kwa siku 40 kama hizo. Kwa hiyo 40 za mwanzo inakuwa ni tone la maji ya uzazi, na siku 40 zingine inakuwa ni tone la damu. Zile siku 40, lile tone la maji ya uzazi katika tumbo la mama hubadilika na kwenda kuwa tone la damu, inakuwa kama damu iliyogandana, kama damu iliyoganda.
mnamo siku zingine 40. Utaratibu huu huwa unafanyika katika tumbo la mzazi, katika tumbo la mama, katika fuko la uzazi la mama. Allahu akbar! Haya ni maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni katika mambo ya ghaib ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alishushiwa wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume akasema, thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha hubadilika na kuwa pande la damu, kuwa tone la damu, hubadilika na kuwa tone la damu, mithla dhalika, kwa kipindi kama hicho. Thumma yakunu mudgha, si hivyo tu, thumma yakunu mudghatan, kisha hubadilika na kuja kuwa pande la nyama, pande dogo la nyama, mithla dhalika, kwa kipindi kama hicho. Hubadilika lile pande, lile tone la damu hubadilika na kuja kuwa kipande kidogo cha nyama. Hutoka siku 40 katika hali ya maji ya uzazi, hubadilika na kuja kuwa tone la damu, na baada ya siku zingine 40 tena hubadilika na kuja kuwa kipande kidogo cha nyama. Kwa hiyo 40 mara tatu inakuja kuwa 120. 120 ukipiga hesabu haraka haraka unaipata miezi 4. Kisha baada ya miezi hiyo 4, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thumma yursalu ilayhi almalak, kisha hutumwa malaika. Mtumaji hapa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana kisha Allah subhanahu wa ta'ala humtuma malaika kwa ajili ya kuja kupuliza roho. Kisha malaika hutumwa, thumma yursalu ilayhi almalaku, kisha hutumwa kwa kiumbe hiki malaika, fayanfukhu fihi ruha, kisha huyu malaika anampulizia roho. Na upulizwaji wa hapa anaufahamu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Hii ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa kuamini, tunatakiwa kukubali, tunatakiwa kukiri mambo haya kwa sababu yametoka katika kinywa cha mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mkweli, mwenye kuaminiwa, wama yantiqu anil hawa, ambaye hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyun yuha. Yale anayoyazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiki kiumbe hiki hutumwa malaika kwa ajili ya kuja kupulizia roho. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusiana na roho, wayasalunaka anir ruh. Walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na roho, kuhusiana na uhai, roho ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatunukulia katika surat Isra, anasema wayasalunaka anir ruhi, wanakuuliza we Muhammad kuhusiana na roho, roho ni nini? Qul ruhu min amri rabbi, waambia kwamba ruh, uhai, jambo hili ni katika mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe ndiye anayefahamu ni nini roh. Wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika ilmu isipokuwa ni kiasi kidogo sana cha ilmu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala humtuma malaika, fayanfukhu fihi ruha, kisha malaika anapuliza roho kwa hiki kiumbe. Wa yu'maru bi arba'i kalimati, ay yu'maru almalak, malaika ndiye ambaye huamrishwa mambo manne, huamrishwa mambo manne kwa huyu ambaye amekuja kumpulizia roho. Kwanza huwa anamwamrisha mambo manne yepi? Bikatbi rizqihi, huwa anamwamrisha andike riziki ya hiki kiumbe kitakachokuja kuzaliwa, riziki yake toka hapo anapozaliwa mpaka atakapoondoka katika hii dunia. Na riziki, ndugu zangu, inaweza kuwa ni riziki ya halali na inaweza kuwa ni riziki ambayo si ya halali. Na hii riziki, ndugu yangu, imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna riziki ambayo inahusiana na mwili na kuna riziki ambayo inahusiana na dini. Na riziki ambayo inahusiana na mwili, ndugu zangu, ni kama kula chakula, kunywa, kuvaa, sehemu ya kuishi, kipandwa. Mambo haya yote ni sehemu katika riziki. Kwa hiyo haya yote yamekwishaandikwa tayari tukiwa katika matumbo ya mama zetu. Yote yalikwishaandikwa kwamba wewe utakuja kuishi vipi katika dunia hii, riziki yako itakuwaje. Lakini hili halimaanishi ya kwamba mtu ubweteke, usihangaike, usitafute, la, kwa sababu haujui kile kilichoandikwa ni kipi. Wewe unatakiwa uwe na juhudi katika kutafuta, unatakiwa Ufanye haraka katika kutafuta iliyokuwa ya kheri na riziki iliyokuwa ya halali. Na pia aina ya pili ya riziki ni ile ambayo inafungamana na dini, nayo ni nini? Alilmu wal iman, ni ilmu na iman. Sehemu ya elimu yako tayari inafahamikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiwango ambacho utakuja kuwa nacho cha ilmu kinafahamika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kilikwishaandikwa. Kwa hiyo usione ya kwamba ndugu yangu umesoma hujamaliza ukawa na taabu, unasema kwamba hapana, haiwezekani. Hapana, huenda hapo ndipo ambapo ni mwisho wa elimu yako katika hatua zako za kutafuta elimu. Lakini imani pia ni riziki kutoka kwa Allah. Allah akikujalia imani, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya kuongeza imani yako. Fanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya imani yako kuzidi, na pia tumia muda wako vizuri katika kutafuta riziki zako za halali. Kwa hiyo malaika huandika bikatbi rizqihi, riziki yake. Kwa hiyo riziki ya mwanadamu huwa inaandikwa. Si hilo tu, jambo la pili, wa ajali, na muda wake wa kuishi katika hii dunia. Muda huandikwa, mtu huyu ataishi kwa muda gani katika hii dunia. Kwa hiyo ndugu yangu, usifikiria kwamba mtu anapokuwa ameondoka katika hii dunia anakuwa amewahishwa. Hapana, hapana, ni muda wake unakuwa umefika. Muda unapofika ndugu yangu, hakuna kucheleweshwa. Ukimwona mtu ana miaka 5 kisha kaondoka katika dunia, Allah kamchukua. Umemwona ndugu yako ana miaka 14, Allah kamchukua. Ana miaka 20 mpaka 30 hapa katikati, Allah kamuhitaji. Ana miaka 30 mpaka 40, Allah kamuhitaji. Ana zaidi ya miaka hiyo, ana miaka 50, 60, 70, 80 mpaka 100 na zaidi ya hiyo, Allah kamuhitaji mja wake. Ujue tayari muda wake wa kuishi umekwisha malizika. Haitakiwi uwe na masikitiko makubwa kiasi ya kwamba unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah mwenyewe ndiye aliyemleta kiumbe huyu na Allah ndiye ambaye kamchukua kiumbe wake. Unachotakiwa kusema ni kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi ma akhadha, ni ya kwake Allah, ni vyake Allah subhanahu wa ta'ala navyovichukua. Sote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwake Allah jalla jalaluhu tutarejeshwa. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kuondoka katika hii dunia ndugu zangu mpaka akamilishe, mpaka muda wake huo umekamilika. Huwezi kuondoka. Na haya akazungumza Allah subhanahu wa ta'ala aliposema walan yuakhira Allahu nafsa, Allah hawezi kumchelewesha mtu, Allah hawezi kuichelewesha nafsi ya yeyote. Idha jaa ajaluha, pindi muda wake utakapokuja, pindi muda wake utakapofika. Huwezi kucheleweshwa. Muda ukifika tayari utahitajika na utaondoka. Yatakayokusaidia ndugu yangu ni yale ambayo umeyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Allah anasema katika sura nyingine, idha jaa ajaluhum la yastaakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, muda utakapofika, la yastaakhiruna saa, watu hawatocheleweshwa japo muda kidogo, hawatocheleweshwa, wala yastaqdimun, wala hawatowahishwa. Muda ukifika ni wa kuondoka, unaondoka. Muda ukifika hucheleweshwi wala huwezi kuwahishwa kwa Allah kabla ya muda wako. Kwa hiyo katika mambo manne ambayo malaika huandika ni riziki. Cha kwanza ni riziki. Jambo la pili ni ajal, muda wako wa kuishi katika hii dunia. Haya ndio ambayo mtu huwa anaandikiwa, kiumbe huwa anaandikiwa na malaika. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema innahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, hakika nafsi haiwezi kaondoka katika maisha ya dunia. Huwezi ukafa, huwezi ukachukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hawezi akakuita isipokuwa mpaka utakapokamilisha riziki yako. Ukiona mtu ameondoka katika hii dunia, ndugu yangu, muda wake umekwisha, riziki yake ambayo Allah aliiandika imekwisha. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba mwanadamu, wala yuakhir Allahu nafsa, Allah hawezi kumchelewesha mtu, nafsi haiwezi kucheleweshwa. Idha jaa ajaluha, muda utakapofika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema ya kwamba jambo la tatu ambalo huandikiwa huyu mwanadamu, huyu kiumbe katika tumbo la mama yake, wa amalihi, huandikwa amali yake, matendo yake. Ni matendo yepi ambayo mtu huyu atakuja kudili nayo? Ni matendo ya aina gani ambayo mwanadamu huyu atakuja kuwa ni mwenye kuyafanya. Huandikwa kama ni matendo mazuri, huandikwa matendo mazuri. Kama ni matendo mabaya, huandikwa matendo mabaya. Lakini si hilo jambo jingine, wa shaqiyun au sa'idun, huandikwa pia kwamba kiumbe huyu atakuja kuwa ni mwema, atakuja kuwa ni mwovu, au atakuja kuwa ni mwema. Yote haya huandikwa mwanadamu anapokuwa katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo jambo la kufanya ni sisi kupambana na nafsi zetu, tuangalie, je, tutafanya yale ambayo ni mazuri ya kumridhisha Allah? Kwa sababu hatujui yepi yaliyoandikwa tukiwa katika matumbo ya mama zetu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kupambana katika kufanya yaliyokuwa ya kheri ili tuweze kupata mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa wallahi alladhi, namuapa Allah ambaye hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, alladhi, mola ambaye la ilaha ghairu, hakuna mola ambaye apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Inna ahadakum, kwa hakika mmoja wenu, inna ahadakum, kwa hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atafanya matendo ya watu wa peponi kwa muonekano wa kawaida. Yani watu wanavyomwona mtu huyu atakuwa ni mtendaji wa matendo ya watu wa peponi, anaonekana ni mtu mwema sana, anaonekana ni mtu mwema. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atafanya la ya'malu bi'amali ahli aljanna fima yabdu linnas, atafanya matendo ya watu wa peponi katika muonekano wa watu, katika muonekano wa macho ya watu. Watu watamwona, huyu bwana anaonekana ni mtu wa kheri sana, anaonekana ni mtu ambaye anachakarika huku na huku katika kufanya mema, lakini ni katika mtazamo wa macho ya watu. Anayoyafanya anayafahamu mwenyewe, anayoyafanya si ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atafanya matendo ya watu wa peponi kwa muonekano wa watu, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, mpaka itafikia kati yake yeye na kati ya kuiendea hiyo pepo dhira'un, muda umebaki mdogo sana yeye kuondoka katika dunia. Itafikia wakati ambao amefanya matendo katika macho ya watu yanaonekana ni matendo ya watu wa peponi. Amefanya matendo hayo, amekwenda na matendo hayo kwa muda mrefu, imefikia wakati mchache wa yeye kuondoka ili aweze kuipata hiyo pepo. Yani watu wanasema huyu akiondoka katika dunia hii, Allahu akbar, tunatarajia kwamba Allah atampa pepo. Imebaki muda mchache. Fayasbiqu alayhi alkitabu, yale yaliyoandikwa sasa yatakuja, yale yaliyoandikwa yatageuka, yatamjia, ataanza kufanya sasa. Fayamalu biamali ahli nnari, atafanya matendo ya watu wa motoni wazi wazi. Yale aliyokuwa akifanya mwanzo, watu walikuwa wanaona kwamba huyu bwana ni mtu wa janna, anaonekana anafanya mema, lakini sasa itafikia wakati anapokaribia kufa atafanya matendo ambayo kila mmoja ataona waziwazi, subhanallah, anafanya haya matendo ya watu wa motoni. Kama ni shari ni shari, kama ni uzinifu ni wa wazi wazi, hakuna kujificha. Kama ni uchawi ni wa nje, hakuna kujificha. Kama ni vurugu kama ni mnywaji wa pombe anakunywa kweli kweli hadharani. Yani kila jambo katika matendo ya watu waovu atayafanya waziwazi. Kwa hiyo ataanza kufanya matendo yale ya watu wa motoni, fayadkhuluha, na mwisho wa siku, kwa sababu muda wake wa kuishi katika dunia ni mchache, muda wake utamalizika na mtu huyu atakufa na atakwenda motoni. Fanaudhu billahi min dhalik, faliyadhu billah. Allah tukinge, Allah tukinge na tuepushe na hali hiyo, amin. Wa inna ahadakum, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna ahadakum, na kwa hakika mmoja wenu, la ya'malu bi'amali ahli nnari, atafanya matendo ya watu wa motoni katika mtazamo wa macho ya watu. Watamwona huyu bwana, mbona anayofanya sio bwana, anaonekana si mtu wa kheri kabisa. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha, mpaka itafikia wakati ambao kati yake yeye na kuingia huko motoni dhiraun, umebaki muda mchache kama dhiraa moja tu, imebaki muda mchache wa kuishi katika dunia. Kila mmoja akimtazama anasema huyu kwa matendo haya akifa huyu ni motoni, huyu kwa matendo haya Mwenyezi Mungu hawezi kumsamehe, huyu kwa matendo haya. Kila mtu anamnyoshea kidole kwa yale mabaya anayoyafanya kwa mtazamo wa macho ya watu. Lakini anapokaribia kufa, fayasbiqu alaihi alkitabu, kitabu yale yaliyoandikwa yatageuka sasa, yatamjia yaliyoandikwa katika tumbo la mama yake. Aliandikwa kuwa huyu ni saidun, huyu ni mwema, ni mtu wa kheri. Inamaanisha mwisho mwema ndio ambao huzingatiwa.
Tunaweza tukamwona mtu ni mfanyaji mazuri au tukamwona mtu ni mfanyaji maovu, lakini kumbe mwisho wa siku akaja akafanya mema kwa muda mchache na haya mema yakampeleka janna, au akafanya maovu ya kutosha kwa muda mchache na haya maovu ikawa ni sababu ya kuingia motoni. Kwa hiyo fayasbiqu alayhi alkitabu, kitabu kitabadilika, yale yaliyoandikwa katika tumbo la mama yake kwamba mtu huyu ni saidun, ni mwema, na sio shaqiyun, sio muovu, ni mwema. Yale ya mtu huyu ni mwema ndiyo yatakayokuja sasa. Fayamalu biamali ahli aljanna, ataanza kufanya matendo ya watu wa peponi, atafanya matendo mazuri, atafanya matendo ya kheri, kisha baada ya hapo fayadkhuluha, atakufa na ataingia katika janna. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao watakaoingia katika janna. Amin. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Ndugu zangu, wallahi haya ni katika mambo ambayo tunatakiwa kujifunza na kutambua ya kwamba kinachozingatiwa zaidi ni husnul khatima, dua ambayo ni ya kuomba kila wakati, Allahumma inni as'aluka husnal khatima, dua ya kuomba kila wakati unaposwali, unapokuwa katika mazingira ya upweke, muombe Allah subhanahu wa ta'ala mwisho uliokuwa mwema. Ndugu zangu, mwisho uliokuwa mwema, hakika hiki ni kitu ambacho Mtume amemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila wakati. Hakuacha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mwisho uliokuwa mwema. Hakika ukiupata mwisho uliokuwa mwema ndiko kufaulu. Mtume alikuwa akisema, Allahumma, ewe Allah, inni as'aluka husna al-khatima, hakika mimi ninakuomba mwisho uliokuwa mwema. Dua njema sana, dua muhimu sana, dua kubwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu usidanganyike na hayo unayoyafanya, usighurike. Huenda kwa sasa unafanya yaliyokuwa mema, alhamdulillah, endelea, unaonekana ni mtu ambaye masha Allah uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini usiwanyoshee vidole wengine, usiwaone wengine wamepotea, usiwaone wengine hawawezi kuongoka, kwa sababu nawe pia hujui mwisho wako utakuwa vipi. Haujui ya kwamba haya mema unayoyafanya, je, utadumu nayo? Haya mema unayoyafanya utakwenda nayo mpaka mwisho wa uhai wako? Hulitambui hilo. Kwa hiyo endelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mwisho mzuri, mwisho mwema, ufe ukiwa ni Muislamu, ufe ukiwa umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama una wazazi, ufe ukiwa umeridhiwa na wazazi wako. Kama umeolewa, ufe ukiwa radhi na mume wako. Allahu akbar. Ndugu yangu, haya ndiyo ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama pia na wewe ni muovu, unafanya maovu, wewe madhambi yote yako kichwani kwako, yote umeyabeba mgongoni mwako, basi usikate tamaa, usikate tamaa katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi, pambana na nafsi. Ikiwa tatizo lako wewe, Allah amekupa mtihani katika upande wa uzinifu, yani uzinifu umekunata, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukuepusha na mtihani huo. Kama wewe dhambi yako kubwa zaidi ni kuwasengenya watu, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuepusha na mtihani huo, kwani huwezi kujua, huenda mwisho wa uhai wako muda mchache umebaki ili uweze kuondoka katika dunia hii, unaweza kubadilika na kuanza kufanya mema na kuwa mtu mzuri na kuwa karibu na Allah, na mwisho wa siku unaondoka katika dunia ukiwa umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usikate tamaa ndugu yangu, kama ni muovu kiasi gani, kila mmoja na uovu wake, tusidanganyike. Kila mmoja na uovu wake. Kuna ambaye uovu wake mkubwa yeye ni miziki, yeye na mziki, mziki na yeye. Kuna mwingine uovu wake mkubwa ni uzinzi. Kuna mwingine uovu wake mkubwa ni uchawi, kuwasumbua watu wakiwa wamepumzika wamelala. Kuna mwingine uovu wake mkubwa ni kusengenya. Kuna mwingine uovu wake mkubwa sana ni kutoa ya watu huku kuyapeleka huku. Subhanallah, uchonganishi na kugombanisha watu. Kuna mwingine uovu wake mkubwa anaufahamu mwenyewe, huwa hataki, ni siri yake, hataki yeyote afahamu yale anayoyafanya. Lakini ndugu yangu, nikuhakikishie, usikate tamaa kunako rehma za Allah. Madhambi hata kama utakuwa unayafanya kwa kiasi gani, lakini rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah maghfira na usikate tamaa, rejea mdogo mdogo, Allah atakupokea wakati wowote. Kwa hiyo Mtume alikuwa akiomba, Allahumma inni as'aluka husna al-khatima, Ewe Allah, nakuomba unijalie mwisho uliokuwa mwema. Na ndiye Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, lakini alidumu na dua hii. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya muqallibal qulub, ewe unayebadilisha nyoyo, unayebadilisha mioyo ya viumbe wako, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe moyo wangu, utulize moyo wangu, uweke sawa moyo wangu, uwe ni wenye kushikamana na dini yako, uwe ni wenye kushikamana na Uislamu. Bora upate mitihani yote, lakini usipate mtihani wa kutahiniwa na Allah kuhusiana na dini yako. Bora uyakose yote, bora ufanye yote, lakini uwe umeshikamana na dini yako. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuyasikiza yaliyokuwa mema, yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.